Lakini Charles, mimi naomba hivi, utaniruhusu hawa wasichana wawili waje wasudie harusi ya dada yao, kwa sababu hata ile gari yako ndio nataka itumike kwa hiyo harusi.
Hiyo gari hata in fact nataka kufuata hiyo gari na mali yangu yote.
Kwenye hiyo harusi.
Ama una habari?
Gari yake.
Eh, nataka itumike kwenye hiyo harusi.
Hiyo gari nataka kuchukua yote.
Wewe ulibaiwa gari na Alma.
Sasa hiyo gari ndio nataka itumike kwenye harusi.
Unasahau.
Kama nani?
Kwa sababu hii harusi ni ya muhimu.
Muhimu kwa nani? Muhimu kwako wewe.
Wachaneni na huyu mzee, wachaneni na huyu mzee.
Hiyo harusi ni ya muhimu.
Wacha kule
Mimi unajua ile mahari huyu mzee ametoa, hata Charles mwenyewe hakuweza kutoa hiyo mahari.
Sasa sija ulimdanganya kana kuuza shamba kwake.
Eh, hiyo pesa ni mingi.
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawa kama kweli mjua kenye tunafanya, mjua kenye tunafanya. Guys, unajua sana nimeleta Beth na Mwende wakuja kutuambia ukweli kama walikuwa wameambiwa sijui wanafaa kwenda mahali Alma ataolewa. Unaelewa? So pia nimeleta mzae athibitishe kama ni ukweli ni sawa, then huyu jamaa ataachilia wasichana wawili waende, alafu wafuatilie vitu zake, si ndio? Mzee uko aje?
Uko poa sana.
Uko salama?
Uko poa.
Ayo, uko aje Beth?
Mimi niko poa.
Uko poa? Haya. Mwende uko fiti?
Niko fiti.
Uko fiti?
Niko fiti sana.
Kabisa?
Kabisa.
So unaona sasa hivi mnakaa na Charles.
Eh, sasa tunakaa na Charles.
So kuna mambo inaendelea kidogo na ndio maana nimewaita niwaulize kama ni ukweli. Juu sasa tumepata sijui Alma anadate na Paul.
Na Paul.
Alma na date na Paul.
So mambo ni mingi, so mtaelezewa tu saa hizi. Wacha saa mzae aeleze, then from there tutajua what to do.
Okay. Mimi tuliongea na Paul. Tumeelewana. Paul nimechukua Alima. Nataka kumpeana kwa Paul. Manake Paul wameelewana na Alima. So Paul akakuja akanieleza yeye anataka Alima waoane.
Na hakuna bibi yako ataolewa nje.
Na
Na mimi nashangaa. Si ulisema Alma ataolewa?
Ngoja tu kwanza.
Okay, so unajua kulingana vile tumeongea, nimeonelea nikienda kwa mambo mengi mimi nitakuwa napoteza side yangu.
Sasa mambo imechemka, itabidi ache.
Wewe mzee, wewe.
Wacha aeleze kwanza mambo.
Mimi nitakuwa napoteza kwa upande wangu. So that's why mimi Paul ashanipa kitu kidogo tayari. Hiyo ni diary ashanipatia. So nilikuwa nataka niende niongee na Charles. Nione kama ataruhusu wale wa dada za Alma waje, kwa sababu Paul anataka kufanya harusi.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Huwezi ozesha mtoto wangu tena kwa bwana yangu mwingine. Wewe hamna akili aje nyinyi wanaume?
Na kwa sababu mimi nishakula diary.
Kwani nyinyi wanaume mmerogwa?
Kwa sababu mimi nishakula mahali na nimeona kwenye Alma anaweza kuwa save ni kwa huyo mzee.
Sitaki.
Aya, na wewe ulikuwa unajua kitambo Alma.
Na sisi sasa
Yani dad, I thought mimi ndo your favorite daughter. Ulikuwa umesema hutawahi niacha na ukani promise utalia mtoto wangu hadi kila mtu alisikia venye tulikuwa na mtoto na wewe. Sasa how come sasa unataka kunipeana?
Na sisi mbona sisi tunabebwa bebwa tu kila mahali na Alma? Sisi ni akina nani kwa Alma? Sisi Charles ashasema atatusaidia, mbona sisi unataka kutubeba beba kwa Alma?
Ati kitu kidogo umepewa.
Lakini nadhani ni juu ya pesa.
Muulize.
Umesikia amesema amepewa mahari.
Kulingana ile
Ni juu ya pesa. Wewe mtu unapenda pesa kuliko hadi watoto wako.
Situation niko nayo na kwa sababu kwenye nilikuwa napata usaidizi nimepata usaidizi mahali kwengine, so itabidi nitoe Alma huko ndio niweze kusaidika. Kwa sababu kwenye imefika mimi inabidi
Nikuulize, tangu nikuite wewe na my sisters, tangu uanze kukaa under my roof, kuna kitu ushaikosa?
Lakini sasa Alma, Lakini
Kuna kitu ushaikosa? How come sasa unasema situation gani unapitia?
sasa Alma kwenye imefika saizi,
So mwenyewe ulikuwa hapa juzi unasema ati ulikuwa unakula nyama ya fridge, huwezi kula mboga. Sasa how come sasa situation imetoka from nowhere?
Maisha imeanza kuwa magumu na mimi tayari nishapewa deposit.
Maisha Inaanza kuwa magumu ukiwa wapi?
Nishapewa deposit.
Inaanza kuwa magumu ukiwa wapi?
Aibisheni huyu mzee, aibisheni huyu mzee. Aibisheni huyu mzee.
Aibisha nyinyi nyote. Joto kenye huyu mzee anasema it doesn't make sense. Kwenye nyinyi nyote.
That's why nilikuwa nimekataa. Nilikuwa nimekataa from once. Juu nilikuwa najua huwezi fanya kitu kama hii. Kumbe ni ukweli.
Nauliza huyu mzee, kwani maisha yako ikuwa tu ngumu na kumbuka uko na watoto. Sisi sasa tunataka kutupeana. Aya, Mwende hapa kwa na mimba. Sasa sema hiyo mimba ataichunga. Sasa tukienda kwa Paul, atachunga Mwende.
Ama nitauliwa tu, nitalazimishwa nitoe nikufe.
Okay.
Hivyo ndio unataka.
Kulingana ile situation niko sasa hizi Acha niwaeleze,
Situation gani wewe?
Wacha
acha niwaeleze ile situation niko.
Wacha eleze.
Unajua nilikuwa napata msaada kutoka kwa Charles.
Ngoja tu eleze.
Si kwangu sasa.
Sasa Charles alikuwa anakusaidia wewe. Na sasa kwenye imefika Charles naona kama mambo yanaenda kuwa magumu kwa sababu Charles wakati alichukua wale wasichana wangu wawili, mimi sasa nimeona msaada umekatwa.
Ulikuwa umekataa.
Sasa kwa saizi ule mtu naona ako na msaada sana, anaweza amenishikilia mkono sasa kwa saizi.
Ni Paul. So
Watoto wako.
Paul from nowhere anakuja, mimi huwezi niuza sawa.
sasa tutaongeleshana na Paul.
Mimi Siolewi na Paul.
Wachana yeye. Mtoto apigangi baba yake.
Nitakulaani.
Wachana yeye mama.
Mimi siolewi na Paul. Tumekuja hapa story za title alafu unakuja kusema story na Paul.
Yangu nimezaa, unataka kunipatia laana?
Ameharibika. Awachana yeye, wachana yeye, ameharibika. Huyu amegoroka. Wachana yeye.
Sitanyamaza tena wewe, nimenyamaza for long, nimenyamaza for long. Wewe ndio umefanya hii mambo yote imekuja. Ukaniingiza hapa tena unakuja kusema unakuja ati nataka huyu anioe mimi. Never in my life. Hakuna.
Tunamfunga huyu mzee. Tunampeleka jela huyu.
Nimenyamaza sana wewe. Nimenyamaza sana.
Amezoea. Leo amebaki peke yake.
This time huwezi ruka hiyo line, jaribu.
Sasa unajua hata hivyo mzae, kuna pesa nilikuwa nimeshaanza kupatia huyu mzae. Vitu mingi sana nimempatia juu ya Alima.
So unataka aje?
So mimi nataka kama hizi nipatie Alima anirudishie vitu zangu.
Sio pia ulikuwa unanitaka juu ya kupewa kitu in return. Pesa.
But simekuwa mkilala na yeye.
Alafu anasahau sahi.
Hata kama.
Hata kuna shamba niliuza pesa nikampatia.
Ukauza shamba juu ya kuoa Alma. Ukapea huyu pesa.
Nilipatia mzae pesa.
Kuna pesa ulipewa?
Mimi nishapata pesa. Niko nayo na sasa kwa saizi ninajaribu kuongea na Alma nione kama mzee atapata atanyakua Alma.
Hata usijaribu.
Kwa sababu
usithubutu, usijaribu maana mimi hakuna kitu nakubali hapa. Atu jaribu na nani?
Sasa sasa tena unakataa.
Kulala na yeye doesn't mean that nataka nioe. Mimi hakuna.
Na kwa sababu conversation yangu na mzee mimi siwezi kataa kumpatia wewe. Wewe lazima utende ukae na mzee. Kwa sababu wewe ndio mtoto wangu na mimi lazima ninakuhifadhi wewe.
Yaani wewe uforce mtoto wangu, wewe mzae, uforce mtoto wangu aolewe na ule mwanaume ninakaa na yeye. Wewe akili iko wapi?
Mimi nishakula mahari.
Akili iko wapi?
Nishakula mahari.
Haya sawa.
Akili iko wapi? Akili iko wapi? Akili iko wapi?
Wewe mama nyamaza.
Sasa
akili imeenda wapi wewe? Akili imekuwa mtoto wako ule umelala naye tena unapatia mwanaume mwingine alale naye.
Ngoja kwanza.
Mbona wewe ni mjinga hivi?
Lazima mimi Lazima Alma.
nishaku. Ni mjinga sana. Angalia venye unaharibika mbele ya watoto.
Lazima.
Umepeana Alma nao wengine nao unawapeleka kama kina nani huko basi.
Hawa lazima unajua wakati ya harusi lazima ndio washuhudie harusi ya dada yao.
Harusi gani?
Harusi ya dada yao.
Hizo hesabu zako sisi tuweke kwa hizo hesabu zako. Tutoe kabisa, tutoe.
So nyinyi hakuna kitu kama hiyo mmeelewana?
Tunaelewana kitu kama hiyo aje?
Nilisikia mlikuwa mmeelewana hivyo.
Sisi tunaelewana na huyu mzee.
Si nilisema hivi before that babangu hakuna, nilisema hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu tumeelewana. Aje kwanza story kwanza, hebu ngojeni kwanza. Alma nikuulize, kwani uko na wanaume wangapi?
Kwa nini?
Udaski uko na huyu, unalala na huyu, bado ulikuwa na dadi, bado ulikuwa na Charles. Kwani uko aje? Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa kenye utafanya, si hiyo story tumesikia ni uongo. Ile yote tutadili upe Charles.
Hiyo ndio kitu mimi nataka basi.
Title deed iko na Alma. Alipewa na nani?
Na Paul.
Ngoja huyu Paul. Kwa hivyo story zako wewe na Paul ni ukweli. Haiwezi kuwa ni uongo juu uko na title deed.
Kumpigia simu kumwambia niletee title deed kuna kitu yenye tunaendeleza mimi na yeye.
Ulitoa wapi namba yake?
Yes, ndio alinipea.
Alikupelea wapi?
Muulizeni yeye.
Unaona? Mimi tunaomba ni kitu moja. Juu sasa baba ya Alma mwenyewe ndio huyu pia eleweki. Na wasichana wenyewe Beth na Mwende wanasema kitu kama hiyo kweli.
Nyinyi hamwezi toka mahali Charles yako.
Hatuwezi tuteseke.
So hiyo ndio kitu mimi nilikuwa nafuatilia sana.
Hata tu enjoy your peace of mind.
Mzee acha nikwambie.
Watoto wangu hawaendi mahali. Hawaendi mahali, wanakaa kwa
Charles. Watoto wako kwanza. Acha kujifanya mzuri, acha kujitoa.
Na kutengenezea mahali mnakaa vizuri.
Hata una watoto.
Nimekutengenezea.
Mzee acha nikwambie jambo moja. Nisipochukua Lima utanirudishia pesa zangu.
Sasa mimi upande wangu kwa sababu deposit.
nishakula
Mimi najua mtoto wangu utaoa. Mtoto wangu utaoa.
Utarudisha pesa.
Mtoto wangu utaoa.
Moto imewaliza. Huyo atakumaliza. Huyu mwanaume ajui. Huyu atakumaliza.
Nataka kujua sana ni story kuhusu Beth na Mwende. Na nimeshajua kumbe hakuna deal yoyote imekuwa hapo. Wasichana wenyewe wamekataa. Hakuna ati hata baba akikubali ati hao wanaweza enda. Wenyewe wakikataa mimi sina shida.
Lakini Charles, mimi naomba hivi, utaniruhusu hawa wasichana wawili waje wasudie harusi ya dada yao kwa sababu hata ile gari yako ndio nataka itumike kwa hiyo harusi.
Gari hata in fact nataka kufuata hiyo gari na mali yangu yote
kwenye hiyo harusi.
Gari yake.
Nataka itumike kwenye hiyo harusi.
Hiyo gari nataka kuchukua.
Wewe ulibaiwa gari na Alma.
Sasa hiyo gari ndio nataka itumike kwenye harusi.
Kama nani?
Kwa sababu hii harusi ni ya muhimu.
Wachaneni na huyu mzee, wachaneni na huyu mzee. Wacha kule
Unajua ile mahari huyu mzee ametoa, hata Charles mwenyewe hakuweza kutoa hiyo mahari.
Sasa sija ulimdanganya kana kuuza shamba kwake.
Eh, hiyo pesa ni mingi.
Sasa tufanye hivi.
Angalia huyu. Faidi wewe peke yako. Sisi natufaidi aje?
Hata nyinyi mtakula vizuri, kuna wakati mtakula vizuri kwa hizo pesa.
Unatuuza ndio upate hiyo mali uji establish wewe mwenyewe.
Hajawahi pata ile pesa alipata. Hajawahi pata.
Sasa mbona Sasa tulia basi.
Pesa nilimpatia hajawahi pata
Wewe una akili gani unatumia chukua sio wasichana hivi wadogo unataka kutuoa?
Hiyo ni mahari yenu huko hiyo.
Mimi nimeoa Alima. Na sasa hamwezi kukaa kando na Alima.
Aibisheni huyu. Aibisheni yeye. Aibisheni yeye, ana aibu.
Mnapendana na Alima sana, napenda hamwezi kaa mbali na Alima.
Ana aibu, ana aibu. Huyu mzae ana aibu.
Kwanza wewe nyamaza wewe.
Kujua sana ni kuhusu hao wasichana
Mkora wewe.
Ai.
wawili.
Mjuaji.
Wewe usiniambie, usiniongeleshe.
Na venye wenyewe Huko.
Mkora wewe.
Sitaki kusikia.
Kwanza huyu ndiye anakuja kuharibu hii ndoa.
Sasa mzae, acha nikuulize. Ile title deed huyu ilikuwa apeane kwa Charles. Tukasikia Alma alienda akaichukua. Wewe unajua hiyo?
Mimi hata ndio nasikilia hapa haya maneno. Kwa sababu kama kulikuwa na mahusiano kati ya Alma na Charles, sasa hapo ndio siwezi jua, lakini ile kitu ninajua mzee ndiye alikuwa na title.
Sasa sio hebu mwambie apeane ama tukulete tena upanishiwe.
Mzee, chenye mimi nitaomba tu mzee, kwa sababu title ilikuwa inatakana mimi yale mambo nilipitia sitaki kuyapitia tena. Naomba muongee na mtoto wangu, hiyo title irudie mwenyewe.
Mzee, kulingana na vile nakuheshimu, title nilisapatia Alima ndiye ako nayo. Unasikia?
Yeah.
Eh. Sasa wacha tu tupange vile tutafanya harusi.
Mimi kitu nilitaka sana Msafiri.
Sasa kwa upande wangu, kwa sababu tulikuwa tumeongea na wewe na mimi nishakula kitu yako. So Alma itabidi akuje upande hii na title kama atarudisha hiyo itakuwa hiari yake, kwa sababu iko kwa mikono yake saizi. Yeye kwa mikono yake ataongelesha Charles waone kama atarudisha title, lakini kwa saizi Alma ni mke wa mtu nampeana. Yeah.
Mke wa mtu aje?
Wewe peana tu Alma, lakini sasa mimi kitu nilitaka kuconfirm sana si maneno na Alma. Ilikuwa Beth na Mwende na ndio hiyo wenyewe wamekataa na mdomo yao. So mimi kitu mimi nataka saa hii juu title deed imekataa kutoka. Msafiri, mimi nataka tutuite daktari. Ili nipate daktari nini title deed yangu kwa amani. Juu sasa saa hii maneno na Mwende na Beth hiyo nimesikia imenitosha kwa masikio yangu.
Unajua wewe Paul, huyu alikuja akakuingiza box ukampea title deed na yeye anataka kurudiana na huyu. Unaona sasa imeshindikana kabisa. Wewe uliingizwa box.
Siwezi mchukua tena.
Ashapeana pesa.
Mzee utarudisha pesa. Pesa mzee atarudisha.
Utatoka hivyo.
Huyu mwenye alikuwa
Utarudisha.
Sasa itarudisha, mimi nitaongea na msichana wangu pole pole mpaka akubali. Nitaongea na msichana wangu pole pole mpaka akubali.
Hakuna pesa unapewa. Paul upewi pesa.
Hakuna pesa inarudi.
Upewi pesa. Wewe kaa hivyo ukauka.
Hakuna pesa inarudi.
Huyu mama mkora huyu.
Uliringa lakini sasa umeanguka mtihani.
Nakwambia Paul, huyu ni baba, huyu ni babangu.
Umeanguka mtihani.
Namjua vizuri. Hiyo pesa.
Mwambie.
Na huyu
So bro,
Mimi haja yangu nikishaleta daktari nataka nipate title deed, alafu nifuate biashara zangu zote na gari.
Hao wawili wote ni wapenda pesa.
Nataka nifuatilie tu kila kitu.
Gari huyu amesema ndio itabeba Alma kwa siku ya harusi.
Hakuna mahali, hakuna venye atambeba. Amesahau maneno na daktari. Wewe umesahau.
Lakini sasa unajua upande wa gari utabidi Charles uniruhusu kwanza ifanye harusi. Kama ni mambo ya kurudisha atakuwa ni baadaye. Lakini kwa saizi nitaitumia.
Hiyo harusi ni ya nani? Harusi ni ya nani?
Harusi bado
Harusi ni akina nani?
Harusi?
Ni akina nani?
Wewe auoni nishakula deposit?
Ni akina nani harusi? Ni akina nani? Umekula peke yako, mimi sijakula.
Wewe mkora nyamaza.
Oh, pia wewe unataka kupea kidogo.
Atoe anigawie.
Nani?
Nipewe.
Kama nani?
Mimi nipe, huwezi kula pesa ya wasichana wangu peke yako.
Hayo maneno hayo maneno tutaongelea kwa bedroom huko, lakini kwa saizi kitu ya maana ni msichana aende kwanza.
Kwani uko na mwanamke mwingine huko nje? Wewe ongelea hapa. Mimi nataka hiyo pesa hapa.
Kitu ya maana ni msichana aende kwanza.
Hakuna mahali msichana anaenda. Haendi mahali. Msichana ni wangu, haendi mahali.
Hao wengine lazima ndio washuhudie dada yao akioleka. Na hiyo ni the must kwa sababu wasichana wanapendana.
Wewe ukipewa pesa
Wewe unapenda pesa wewe. Wewe ni mwanamke.
So, Madhe, ukipewa pesa ya yenye mzee alipewa utakubali yale maolewe, si ndio?
Wewe ndio mwanamke.
Atatulia. Huyu atatulia.
Utatulia.
Atatulia, huyu anapenda pesa. Huyu atatulia. Mzee mgawie kidogo ndio maneno iende vizuri.
Sasa tutakaa na yeye polepole, lakini asikuja haraka kwa sababu hii pesa lazima niigawe kwa mzuri mpaka watoto wangu wakuleko kidogo wasikie vizuri.
Kwani hujapewa? Hujagawiwa?
Mimi sijapewa hata sijui hiyo pesa ulimpea lini.
So ungepewa ungechill.
Unaona amenyamaza, amekubali.
Wanataka wapewe pesa warudiane, wazae tena watoto waanze kuwatoa.
Mimi kitu Mimi kitu nilitaka nifuatilie si maneno na Alma. Alma kwa mimi siko. Na ndio hiyo vizuri imejulikana saa hii wenyewe walielewana huko. Lakini niliita hao wasichana wenyewe waseme mbele yao ili wasikie kweli hawakuelewana kitu kama hiyo.
Alima sasa. Mimi nakwambia ukuja mahali pazuri ukae, unasikia Charles amekukana. Wewe huku mpaka utakuja ndio ukae mzuri, ndio hao dada zako wakae vizuri. Maana hata dada zako Charles atawakataa tena. Hao dada zako tena Charles atawakataa.
Alma, Charles ndio bwana yako. Wachana na huyu mzee amerogwa.
Charles namna gani?
Huyu mzee amerogwa akili. Hana akili, hana akili. Akili iliisha.
Alma.
Hata hiyo title deed hakuna haja ya kurudisha.
Juu nilichukua ng'ombe na ndama kwa tumbo, hizi rudisha ndama na nichukue ng'ombe, nachukua yote. Yeah.
Sawa.
Hakuna haja kurudisha.
Haya.
Hiyo ni mali yetu.
Utaleta title deed?
Sileti.
Ni sawa.
Kwa nini?
Sileti.
Juu amekataa kukurudia.
Eh, amekataa sileti.
So ulienda ukadanganya Paul ukamuingiza box ukachukua title deed. Na wewe ulidanganywa aje? Sasa tutabidi sasa tuweze daktari.
Mimi kitu mimi nataka, si amekataa kuleta title deed.
Unajua last time- Eh.
Anataka punishment. Eh. Venye tu daktari alinifanyia tu.
Mtakubali kwenda?
Hivyo ndivyo mimi nataka tena nifanyie ili nipate title deed. Kama hindi yako nayo itajulikana. Lakini kama wanadanganya na bado iko na Paul, bado nitajua.
Tuache tuone basi. Sikurudishi mimi.
Haina shida.
Na sisi hakuna mahali tunaenda. Hakuna mahali tunaenda hata kama nini.
Ama Paul pia unataka uletewe wao pia ulale na wao juu unalala na Alma.
Mimi napenda tu Alma.
Eh?
Unaongea na lugha ya ulimi hii wewe.
Napenda tu Alma.
Wewe unakaa tu pia wewe utapiga. Wewe venye kuongea yako hii. Kama umekula mama yake tena unakula Alma utashindwa pia kukula hao.
Usiseme mama yake, sema mkora.
Si muliko si alikuwa bibi yako.
Huyu ni son in law wangu.
Ati son in law.
Huyu ni son in law wangu. Usiniletee hiyo maneno unaniletea, wewe ndio mkora.
Hizi vitu zote ni pesa inafanya mna
Huyu akipewa pesa atatulia. Msafiri, mimi niwache tu kupoteza muda. Mimi nataka tu niletewe daktari hapa. Huyu anipee title deed. Eh, si amekataa kutoa. Daktari akuje tu.
Sawa.
Eh.
Haya.
Wewe Charles, wewe ni wetu. Wewe ni wetu na wasichana wangu. Hakuna mahali unaenda. Wewe unaita daktari nini? Kwa nini uite daktari hii maneno kidogo hii?
Mama, umesahau chenye kilikufanyikia ukasema ukweli penye title deed yenyewe
Wachana na hiyo hiyo iliisha. Hiyo iliisha.
Sasa wewe title deed yangu ipotee juu iliisha.
Iliisha. Iliisha. We property yako ni huyu. Msichana wangu huyu. Kwani wewe umuoni? Wewe unataka property gani?
Ati msichana wako. Msichana wako. Ati unaita msichana wako?
Ah, wewe wacha kelele panganga. Sitaki.
Lakini mama, mimi nitaongea naye kwa bedroom huko.
Nyamaza.
Mimi msichana nishamuoza.
Mlirudiana.
Wewe unapewa pesa, unakula pesa peke yako.
Kwani mlirudiana? Si ndio sababu nasema mama ni mkora.
Kisirani huyu.
Mama yenyu ni mkora.
Wewe unataka aje?
Ulimwacha tena ukarudi mnaongea bedroom.
Mimi ni mwanamke, wewe unataka aje? Unataka aje?
Sababu
Wewe unaingilia nyumba yangu, unalala na wasichana wangu tena wewe naye ni mjinga mwingine.
Nikikupatia pesa tena utarudi mkae na Alma msichana wako.
Wewe umerukwa na kichwa wewe. Sitaki.
Inarudisha huyo mama huko ni moja. Amesikia umepeana mahari. Anataka enda kule, hiyo ikiisha tena atafukuza tu baada ya maisha inaendelea. Huyo ni
Anachelewa kwa nini kunipatia hiyo pesa? Wewe umenyamaza na hiyo pesa mpaka dakika ya mwisho watu wanaweka mkutano hapa.
Pesa ni yangu.
Pesa ni yako na nani?
Hiyo pesa Alma akikubali tu mambo ni sawa.
Yako na nani? Unakula na nani?
Kubali, acha kusema nakubali, hakuna kitu nakubali.
Sasa wacha niwaulize.
Alma, kubali anipe pesa. Kubali anipe pesa mama. Kubali baby, kubali baby. Kubali tu alafu anipe pesa. Kwani ataniacha bila pesa? Eh? Aniache bila pesa. Mimi nataka pesa. Alma, mdanganye. Kwani wewe hujui kudanganya? Si umdanganye.
Sababu uko hivyo.
Mdanganye.
Kumbe ndio sababu
Mimi nataka hiyo pesa. Kwani unataka hiyo pesa ipotee?
Tulia kwanza. Paul, wewe ulidanganywa, wewe uko na kazi? Nisikia una kazi. Sasa ulidanganywa ukauza shamba.
Shamba ndio niliuza.
Ukapea mzae pesa.
Nikapatia mzae.
Pesa yote.
Nimpatia yote, lakini kuna shamba ingine tena nataka kuuza. Tufanye harusi na Alma.
Mzee utabaki hiyo shamba yote itaenda na utabaki hata utabaki hata pa kusimama tu hivi kwa jua utakosa. Na lakini Alma ataenda bado.
Kwanza wacha alete hiyo pesa. Wacha aende auze alete hiyo pesa. Mimi nataka hiyo pesa.
Acha aleta daktari.
Chenye mimi najua tu Alma ananisikianga. Sasa hata kwenda kwa mzae
Na mtoto wa Alma si utapeleka. Unajua wewe ndio ulipea Alma mtoto.
Sasa tukishamaliza harusi, hayo maneno ya mtoto tutaangalia.
Sasa mtu anakupea msichana mwenye alizaa na yeye. Wewe Paul uko sawa kweli?
Sikia hiyo, sikia, sikia.
Zile vitu gani mnafanya?
Jibu swali. Jibu swali.
Mko sawa nyinyi wote kweli?
Lakini sasa wewe umependa Alma na mimi nishakula deposit. Wewe chukua ng'ombe yako, mimi kila kitu nishapewa, msichana ndakupatia.
Mzee usifanye ni change mind. Utanirudishia pesa zangu.
Sikia sasa.
Msichana nishakupatia. Mimi hakuna pesa narudisha.
Pesa urudishi kabla hujanipea. Lazima unigawie. Lazima nigawie.
Simuliongea na msichana.
Pesa ni yetu, lazima nigawie. Mimi ni wake na mimi ni mama ya watoto wake.
Hiyo ni yenu huko.
Wewe umempatia pesa unadhani mimi nikulie wapi?
Yangu amkuli.
Mimi tunakula na yeye.
Yangu amkuli.
Wewe ndio unakosa.
Yangu amkuli.
Wewe ndio unakosa.
Na Beth wabaki, hiyo ni yenu huko. Nyinyi mkule pesa yenu, mpate muoe, msioe, mfanye harusi msifanye.
Sasa nyinyi Mtu asiwadanganye mtoke huko.
hiyo ni yenu.
Hatutoki. Siwezi jaribu. Siwezi.
Hiyo ndio kitu mimi nilitaka kuconfirm. Beth na Mwende.
Lakini watoto wangu tutaongea nao, tutaelewana. Harusi lazima mtashuhudia, mtafika kwa harusi.
Bora nikae na Alma. Bora nikae na Alma. Hata mkikataa mtakuja tu pole pole.
Nani?
Mtakuja.
Hatukuwa tukuje, Hatukuwa tukuje.
Beth. Bora nikae na Alma. Yeah.
Huyu anafikiria yeye ni mganga kuniliko. Anafikiria yeye ni mchawi kuniliko. Nitakuonyesha.
Ndio sababu Umefanyia huyu mchawi ukarudiana na yeye, si ndio?
Nitakuonyesha. Wametoka kwa baba yao na wameenda kwa Charles.
Ngoja, umefanyia huyu mchawi ukarudiana na yeye.
Hii sikusumbue, hiyo ni siri yangu.
Daktari basi. Tulete daktari, si ndio?
Hiyo ndio kitu nimesema.
Tulete daktari basi.
Nipate title deed yangu kwanza.
Hizo vitu zingine mnaona mfanye tu nyinyi.
Nyinyi muoane mfanye harusi, lakini Beth na Mwende, hiyo ndio kitu nilitaka kujua.
But hao wasichana wawili
Na nyinyi pia msikue mang'aa kama mama yenyu.
So title deed yangu mimi nataka.
Msikue mang'aa kama mama yenyu.
Unatuambia kama nani? Unatuambia kama nani? Wewe ni nani?
Si hata mama hatuna. Nashangaa nasema mama.
Nashangaa.
Na sasa huyu ni nani?
Huyu ni mama, huyu this is a woman.
Huyu ni Pamela.
Yes.
Pamela Broker.
Wewe jina yako unaitwanga nani?
Okay, mimi ndio baba ya watoto.
Jina yako ni gani?
Mimi ndio baba. Na mimi ndio mzazi ya watoto.
Mzazi.
Yeah.
Mzazi mgani? Baba ya nani?
Ati mimi ndio baba ya watoto. Mimi ndio baba. Wewe chunga mdomo na uchunge kabisa na usichunge na kichwa.
Tukane venye ulitukana venye ulikuwa unakubali Alma peke yake. Tukane hivyo.
Leta daktari, tulete daktari, si ndio?
Simumlete.
Tulete tu daktari. Alishakataa.
Acha tulete. Sawa, si ndio?
Eh.